Nabii Meja, juzi Jof Master hapa yeye alisimama na kauli kwamba Simba hawezi kushinda mechi nne mfululizo.
Yeah. Naam.
Tangu ametoa kauli yake ameshatembea na mechi tatu kashinda, hii ya nne, lakini akasema hii mechi Simba hawezi akashinda.
Sawa.
Ulitumia kauli gani? Kwa sababu Singida ni familia wa jezi aliyovaa. Singida ni familia wa jezi aliyovaa. Ndilo eneo ambalo pia naona hii game itauma umo, na ndo picha ya watu wengi mchezo wa leo kwamba Simba inaonekana hii game hata icheza tu uwanjani, lakini itakuwa na mambo mengi ambayo yanaweza yakawa influence Singida wakacheza kwa daraja la tofauti na wakaifunga hata Simba. Mchezo aina gani unautaraji?
Okay, Simba hata akiwa ameloa ukimgusa anabaki Simba yule yule. Yaani ushabiki ukipitiliza zaidi unaweza ukaukosea mpira. Yaani Simba hawajawa wabovu kiasi hiko. Ujue inaweza ikawa timu imedrop lakini ukubwa wa Simba unabaki pale pale. Simba mwangalia anavyocheza shirikisho. Kikosi ukiangalia ni kikosi cha wachezaji chipukizi, lakini anapokuja kwa anapohitaji matokeo ndio unaona Simba sasa wanaonyesha. Kwa hiyo Singida kama alivyosema Mzee Mwenda hapa kwamba wakicheza kwa adabu Singida wakajua kwamba hii ni Simba na wasitake kupishana. Yaani unajua kwamba hii ni Simba. Yaani wasianze yale maneno yao ambao msemaji wao anasema kwamba sio ana miguu mingapi sisi tutapishana nao. Yaani wacheze kwa adabu kwa sababu Simba anaweza kubadilisha matokeo muda wowote kutokana na namna ambavyo timu yake ilivyo.
Na msemaji wa Singida kasema hii Simba kama academy.
Hicho kizungumza ndio maneno ambayo hata kama mimi si ugali wangu, yaani unapokuwa kwenye ugali unaweza kuzungumza hivyo, lakini sijaiandaleti hivyo kwamba Simba eti kwamba imepungua. Unaweza ukachukulia kwamba ina wachezaji chipukizi vijana, lakini inapokuja kutafuta matokeo. Na kwa nini unaweza ukaiweka Simba kwamba inaweza ikashinda? Ni kwa sababu ni namna ambavyo hii race ya hizi pointi zilivyo. Kwa sababu leo ukitokea Simba amedondosha point kwa maana ya suluhu au kufungwa, maana yake hizo mbio ambazo sisi tutakazokuja nazo zitakuwa kasi sana. Kwa hiyo Simba hilo analielewa. Kwa hiyo yani mechi mimi ninavyoona Simba anaichukulia kama mechi ya shirikisho, haichukulii kama ya ligi. Yani ni mechi kwake ambayo ataingia kwa nguvu zote.
Kwa hiyo wanatarajia kuona mchezo mgumu.
Mchezo mgumu, lakini Singida wawe na discipline. Yani waache yale maneno yao ya kwenye radio afu akaya apply kwenye kiwanja, yatawakosti.
Ukiweka asilimia nyingi za ushindi unazipeleka kwa nani?
Na hapa Simba kwa namna ya wanahitaji zaidi matokeo kuliko Singida. Yaani zinapocheza hizi timu kubwa na timu ndogo, unamwangalia nani anahitaji matokeo. Kwa mfano hata hii kombe la shirikisho na Champions League, Yanga ndio wanaohitaji matokeo zaidi. Yaani wanahitaji nafasi ya kuvuka kuliko ambavyo Simba wanahitaji. Kwa sababu Simba wana excuse ya kusema kwamba tunatengeneza kikosi. Lakini sisi Yanga hatuna excuse. Kikosi chetu ni bora, tuna wachezaji wazuri, tunacheza vizuri na ndio mabingwa.
Hakuna kisingizio.
Hakuna yani no ex, yani anaweza kocha akasema kwamba eti ni wachezaji wangu sio mmoja alikuwa sio ameumia. Yani mashabiki hawezi kukuelewa. Umeelewa? Lakini Simba hata wakipoteza mechi ya leo, atakuja mzee mzee atakwambia kikosi chetu tunakitengeneza bwana.
Tunatengeneza timu.
Yani kuna maneno ya akiba wanayo.
Nabii Meja, wewe umekuwa tofauti na mashabiki wengi wa Yanga kwa sababu kutokana na matokeo ya Simba kuna muda inaonekana Simba kama anashinda
Yeah.